Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika na ikiwa katika ziara ya diwani Hafidh Abdalla sasa amefikia mwisho na kuhitimisha katika kijiji cha Juruligwa, na hapa amekuwa akifanya mkutano wake wa mwisho katika vitongoji 25 katika kata ya Kabanga. Lakini kero kubwa ambayo iliyopo kwa wakazi wa Juruligwa ni maji, ambapo wananchi wamezungumza kwa uchungu wakihitaji maji, na wengine wakisema maji wanayotumia wanakunywa tope kabisa ama wanashare na wanyama, lakini pia vile vile ni kilomita nyingi mpaka kufikia kwenye chanzo cha maji ambacho wanakitumia. Hapa wamezungumza kwa uchungu na kumwomba diwani afikishe kilio chao kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ni kero yetu ya kijiji hiki cha Juruligwa, Ndarangavye na senta. Kwa kweli nadhani miaka hii tuliyo nayo ni miaka mingi, hiyo kero ni nyingi, labda imekwisha tutika. Ni kero ya maji. Maji kwenye kijiji hiki tuna shida. Ikiwa bado huko kijana, maji ya huku Juruligwa unayaweza kuyachota kutoka huko mtoni, lakini kwa kufika kwenye mzee huyu nio nao na mke wangu hapa hayupo, na yeye ni mzee kweli, inakuwa ni kero, lakini hata dalili za maji hatuzioni, lakini wengine tunakufa kwa ajili ya kiu. Kiu mzee kama yule kuna umukecuru yaheze ngaho alihe anakufa kwa kiu, haweza kwenda kuchota maji toka hapo karibu mita 100 huko. Sasa na mimi ni mzee.
Majina anaitwa Mchungaji Amos Kagae. Kero yetu inapigilia msumari hoja ya maji kama alivyosema yule mzee, ni kwamba sera ya uchaguzi ya mwaka 2020 ilikuwa inasema kwamba ni kumtoa ndoo kichwani mwanamke, lakini uchaguzi ukaisha, tukaendelea subira, yule mwanamke atatoa ndoo kichwani mpaka tunaingia kwenye uchaguzi mpya wa 2025 tunakaribia kuingia, hiyo ndoo bado imemkomalia mwanamke kichwani. Sasa ninachotaka kusema ni hivi, tutakuwa tukipiga bulabula ya siasa kila inapofikia uchaguzi. Tunataka wananchi sasa, tumechoka, tuone majawabu kwa vitendo.
Wote hapa ilikuwa ni kofia. Tunategemea maji ya mto Aidari. Naitwa Aidari Thomas hapo. Mtu unapofurika kuanzia mwezi wa 12 mpaka sasa hivi. Maji yametoka msituni yakatuama kwenye mashamba ya watu. Sasa hivi sisi tunakunywa topi. Mheshimiwa Diwani, kuja kwako niomba maji ya kunywa, nikikupa huwezi kuyanywa kabisa. Wao wananchi wa kitongoji cha Senta na Mundarangavye kupata swala la maji ni jambo la rafaa sana. Naomba hili nilimalize.
Mimi kwa jina naitwa Esther Nyamugi. Talirudia kwa sababu tunaumia, tuna vidonda moyoni. Moja ni kwamba maji kwa wamama, maji jamani, tunaharisha, tunatapika, kipindupindu.
Uirudie tu mama, wala haina.
Mtasikia kimeingia Juruligwa baada ya kuingia wilayani Ngara, taanza Juruligwa kwa sababu ya shida ya maji, ni machafu mno na tunatoa mbali. Kama huna hela ya kununua hiyo ndoo ya maji, unalala hivyo hivyo bila kula.
Lakini baada ya hapo diwani Hafidh amesisitiza na kuwajibu, lakini kilio cha wananchi wake akikipeleka moja kwa moja kwa waziri pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kusikia kilio cha wananchi wake na kuwapatia mradi wa maji utakaowasaidia wananchi, huku akisisitiza hao ndio wapiga kura wao.
Pamoja kero ya maji. Uongo wananchi? Kwa kweli mimi naomba kama hivi vyombo vya habari kweli vinaweza kufikisha ombi kwa Mama Samia, mimi nasema Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu, na kuomba kwa kweli kijiji cha Juruligwa, yani fanya ufanyavyo, basi tuletee kisima kwa haraka, wananchi wapate maji. Pigeni makofi Samia asikie huko.
Yaani makofi yenu ni sauti kwa Samia kujua wananchi wanasemaje. Mmenisikia wananchi? Manake makofi yenu hapo, kama Samia ananisikia, Dr. Samia au waziri wa maji Juma Aweso, basi afunge safari aje hapa Ngara, aje katika kata yangu ya Kabanga, afike kijiji cha Jululigwa, awatafutie sehemu ya kuchimba kisima. Ukweli sasa hivi kila siku, karibu kila siku napita Jululigwa na wanaokaa barabarani wananiona, si ndio? Nikipita naenda Rulenge kwenye mihangaiko yangu, mto umejaa. Yaani ule mto mvua zingeendelea na hisi na ile barabara daraja tusingepita hapa, si ndio? Japokuwa mainjinia wa zamani walilijenga daraja la uhakika, waliliweka kwa ulevo yake, wakasema hata kama zitakuja mvua za namna gani, wananchi waendelee kupita na maji yabaki sehemu yake. Kwa kweli najua mmepata hasara baada ya mvua hizi kujaza kwenye mashamba, walopanda maharage yalioza, walopanda sijui vitu vingi vimeoza, si ndio? Kwa hiyo badala unapanga uvune unajikuta umepata hasara. Lakini kwenye kero ya maji ni kweli vyanzo vingi vya maji vimechafuliwa na haya mafuriko. Kwa hiyo rais wangu nakuomba kwa ajili ya wananchi wangu wa Jululigwa, ukinisikia na waziri wa maji, basi waleteni haya maji wananchi wangu. Hawa wananchi ndio wanatupa kura sisi. Nyinyi ndio mnaonipa kura mimi, na mimi ndio nawaomba kwamba tumpe na mbunge, si ndio? Na pia naomba tumpe na rais, si ndio? Mmetuweka mafiga matatu. Haya mafiga tuna uwezo tofauti, lakini mwenye uwezo mkubwa ni rais wetu, ni figa moja tu kubwa. Yeye ana uwezo, anasikia, anaweza leo akapiga simu tu, waziri wa maji nenda huko Kabanga, na akafika hapa, mkaona kesho kisima kinachimbwa. Uongo wananchi? Hata mbunge anaweza akasema kule na yeye akaambiwa nitakuja, ila akisema hili figa la tatu hili, ambaye ni rais wetu, akimwambia tu waziri kachimbe kisima, kesho mtaona msafara wa magari na kisima kinachimbwa, na wananchi wenyewe na serikali yenu ya kijiji mtaonyesha wapi pa kuchimba kisima, na wataalamu watakuja watawashauri, na sehemu ambayo kitachimbwa kisima likawekwa tenki likaweza kusambaza kijiji chote, na wenyewe watasema na kitawekwa kweli. Na ndani ya mwezi mmoja tu mnaweza mkashangaa kero ya maji tumeimaliza, kwa sababu ya kauli ya rais wetu. Uongo wananchi? Mimi naomba hizi kauli ziende kwa rais, azisikie na waletee maji, kwa sababu yeye ndo ana uwezo. Sisi wengine tunapiga makelele, muda mwingine anaishia hapo, watu wanafunika na sauti zetu. Lakini kama hivi vyombo tena, yote anayenisikia, watu hao wanamtagi, wanachukua hii video wamsogezee rais aone mwenyewe.